Leo nataka nikufundishe rafiki yangu. Kwenye system ya maisha yako lazima ujiwekee malengo kwenye masuala ya kiroho. Malengo yako yaweje? Leo unajifunza kupitia watumishi mbalimbali, leo unajifunza kupitia watu mbalimbali. Lakini lazima ufikie hatua ukue kiroho, utoke kwenye kupitia watu uanze kwenda moja kwa moja. Nikiwa na maana gani? Hautokwenda mbinguni kwa sababu ya idadi ya watumishi unaowajua, ila utaenda mbinguni kwa ajili ya Yesu unayemjua. Hutoenda mbinguni kwa sababu uliwahi kupitia makanisa fulani fulani, bali utaenda mbinguni una imani gani katika yeye tunayemtafuta. Kwa watumishi wanatusaidia kutuongoza katika njia, lakini lazima tufikie hatua tusiwe tena watoto kutegemea kunywa maziwa, bali tufikie hatua tukue, tuanze kula chakula kigumu. Paulo anawaambia watu. Nikiwa na maana gani? Ukiishi maisha yako yote unawategemea watumishi wakusaidie, uko hatarini, kwa sababu vita yako ni vita yako, na hapa duniani mbele ya Mungu utakuwa umesimama wewe na yeye mtumishi atakuwa amesimama kwa upande wake. Sasa wengi huwa tunapenda tuwabebeshe watu wengine mizigo yetu, lakini Yesu akasema usipoweza kuacha kila kitu ukabeba msalaba wako ukamfata, ina maana hauko salama. Sasa wengi tunahisi watumishi wapo kwa ajili ya kutubebea mizigo yetu, lakini ili umpate Yesu unahitaji kubeba msalaba wako na kumfata. Nipo hapa na kufundisha ili ujue njia na njia sahihi ya kumpendeza Mungu. Kumbuka hapa duniani huhitaji kuombewa, unahitaji kupata maarifa ya kumjua Mungu ili Mungu aanze kuonekana kwenye maisha. Kumbuka wewe una nguvu ya kumleta Mungu kwenye maisha yako kuliko mimi ninavyoweza kumleta kwenye maisha yako. Kwa sababu mimi nitazunguka, utapitia kwangu hadi nimtafute Mungu aje kwangu, aje kwako. Lakini wewe unapoomba direct kwa Mungu kuna majibu makubwa sana. Ndio maana maandiko hayajasema kwamba watumishi wataomba, watajibiwa, watatafuta, wataona, watabisha, watafunguliwa. Hapana. Maandiko yamesema ombeni mtapata, tafuteni mtaona, bisheni. Kila mtu ana hiyo access. Lakini pia maandiko hayasemi kwamba labda watu fulani tu ndo wamepata neema. Hapana. Ukisoma Marko sura ya 16 mstari wa 17 anakwambia na ishara hizi zitaambatana na wale wote waaminio. Kwa hiyo haijachagua. Kwa hiyo anaweza awe ni mtumishi wa Mungu hajaamini, lakini wewe unaweza uwe muumini uamini. Kwa hiyo ishara hizo zitaambatana na wewe. Utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, utakemea pepo, utanena kwa lugha mpya, hata ukila vitu vya kufisha vitokufisha. Sasa wengi tumejidemoti au tumejitoa kwenye ile nguvu na mamlaka tuliyopewa na Yesu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo unaona kama mapepo hayawezi yakakutii, lakini unapopata elimu ya Mungu na ukaamini kwamba Mungu ni Bwana na ukaamini Yesu ni Bwana kwenye maisha yako na yeye ndo njia pekee na uzima na alikufa akafufuka, ukaanza kumjua vizuri, mamlaka yote ya kwake anakuwa juu yako. Kwa sababu gani? Amesema yeyote aniaminie mimi, ina maana kazi nilizozifanya atafanya kazi kubwa na zaidi ya hizi nilizozifanya. Kwa hiyo watu wengi leo hawatembei na imani, ndio maana hawaoni matokeo ya maisha yao. Leo nataka nikwambie, unaweza kutoka kwenye vifungo vya kuwategemea watumishi kuwa ni Mungu wako. Unaweza utoke kwenye vifungo. Sisemi usiwaheshimu, sisemi usifundishwe, sisemi usipate mafundisho, lakini uwe na muda wako na Mungu wako. Uwe na muda wa kukaa mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nimekuja mimi mtoto wako, nahitaji kuzungumza na wewe, nahitaji kukutukuza, nahitaji kukusifu. Si kila kitu uelekezwe rafiki yangu. Mungu tunayemzungumza ni Mungu kama baba yako wa duniani hapa, lakini yeye utukufu wake ni mkubwa kuliko baba yeyote duniani na mbinguni. Lakini pia Bwana Yesu ni Bwana kama Bwana wako. Unavyokuwa unahitaji kuongezewa mshahara, ukamwendea bosi wangu, naomba uniongezee mshahara. Sasa Yesu ametutoa kwenye level ya ubwana, ametuweka kwenye level. Yaani ametutoa kwenye level ya utumwa, ametuweka kwenye level ya watoto wa Mungu. Sasa ukiwa ni mtoto, ina maana wewe una nguvu kuliko hata mtumishi. Kwa hiyo mtumishi mbele ya Mungu ni kama mtumwa. Mimi ni mtumwa kwa Mungu. Lakini wewe ni mtoto ambaye ukimlilia Ukimwambia atakusikiliza na ni haki yake kukusikiliza. Hebu angalia baba yako kwa mfano, wewe uko shuleni, umeishiwa na kalamu, unamwendea baba, naomba kalamu. Hivi unahisi atakupa? Atakupa. Unamwambia baba, nguo yangu hii imechanika, nahitaji nguo safi, nahitaji nguo mpya. Atakupa. Sasa baba yako atakupa vizuri kulingana na matendo yako. Matendo yako yakiwa mazuri sana, atakusifu na kukupa ziada. Lakini matendo yako yakiwa mabaya, muda mwingine utajichelewesha. Kwa mfano, una tabia ya uzembe, kutoenda shule. Muda mwingine kila kalamu akikupa unaikatakata, hauiheshimu. Sasa utampa ugumu wa kukupa zaidi. Ndio maana maandiko anasema kwamba atakayekuwa mwaminifu kwa kitu kidogo ataaminiwa kwa kikubwa, na atakayekuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine na yeye ataaminiwa ya kwake. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji kutupa, lakini anahitaji uaminifu kwamba je, tunaweza kuvitunza vile alivyotupa. Mungu ametupa uhai, tunautumia kwenye nini? Mungu ametupa uzima, tunautumia kwenye nini? Mungu ametupa biashara, ametupa mawazo, ametupa vipawa, tunavitumia kwenye nini? Watu wengi baada ya kupewa vipawa tumeanza kuvitumikisha kwa shetani. Sasa tuko hatarini sana. Ukiona una kipawa chochote lakini unaendekeza giza au unatangaza giza au unawavuta watu kwenda gizani, uko hatarini, hauko salama. Bila kujali umeupata ulimwengu mzima, labda ni utajiri, fedha, dhahabu, ni utajiri kweli, ni mtu maarufu kweli, umewini kweli, lakini hauko salama, kwa sababu hayo maisha ni ya muda. Kumbuka kuna siku utaondoka. Kama ukiondoka utaenda wapi? Kuna maisha usipojua mapema unaweza uhisi uko salama, lakini hauko salama. Sasa usipochunguza njia zako na matendo yako, ukaamua mema leo kuyafata, ndugu yangu, unachelewa sana. Kipawa chako ulichopewa, kwa nini unakitumia vibaya? Uhai ulioupewa leo, kwa nini ndugu yangu hauthamini na hautumii kwenye mambo ya kujenga ufalme wa mbinguni? Sauti umepewa sauti nzuri sana ya kuimba, lakini unamwimbia shetani, unaeneza giza na zinaa. Ndugu yangu, ni lini utabadilika? Hayo yote unayafanya, haujui siku wala saa kwamba mwana wa Adamu atakaposhuka mawinguni na kukwambia kwa nini nilikupa neema hii ukaitumia kwenye mambo ya shetani. Sasa sijui ni nini utakuja kujibu, mimi sijui. Ndio maana mimi muda mwingine nafikiaga hatua naogopa, naogopa sana. Sauti Mungu amenipa, alafu namtukuza nani? Nafanya nini? Natangaza nini? Mwanzoni kabla ya kufundisha neno, kabla ya kuanza kufundisha kumjua Mungu na kumgeukia Mungu, nilikuwa nafundisha mambo ya kidunia. Nawaelekeza watu kwenye giza, kusoma nyota, kufanya vitu vya kishirikina. Lakini yote kwa yote ilikuwa ni kwenda kuelekea kwenye kuangamia. Lazima tufikie hatua, mimi sijihesabii haki kwamba nitaenda mbinguni, lakini nasema kwamba Mungu amenipa neema ya kuanza kutembea nuruni na kuanza kuikimbia giza. Kwa napambana usiku na mchana, na mimi nipiganie. Na wewe pambana usiku na mchana, tupiganie sote. Mwisho wa mwisho tusije tukaikosa mede, tusije tukakosa tuzo, tusije tukakosa uzima wa milele, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote hapa duniani anayeweza kujihesabia haki. Mwisho wa mwisho Mungu ndiye anayehukumu, atatuhesabia haki. Lakini matendo yetu lazima yampendeze ili tupate uhakika wa ile safari tunakoelekea. Mimi naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you in Jesus mighty name. Shalom.